Mwisho wa siku tumefeli, yaani kiufupi tumefeli. Tujipange upya, tuangalie mashindano yaliyobaki, na kwa msimu ujao tuje vizuri zaidi. Nafikiri usajili yani ufanyike kwa viwango vikubwa zaidi. Simba tumefeli kwa asilimia kubwa sana, hatujazoea.
Nakubali msimu huu
Wewe binafsi ni shida gani ambayo umeiona?
Robo ni ngumu, ni ngumu. Yaani hata ukishika calculator ukiileta bado haiwezi kuja kwa haraka haraka, haiwezi kuja kabisa.
Hata ukiwaombea wapinzani wako.
Hatuwezi kuwaombea watu ambao wanapambana kwenye mashindano yao. Sisi kwa nafasi yetu tumesha feli. Kama umefeli wewe ni umefeli tu. Huyo mwenzio angalie namna gani ya kufanya. Kama yeye atapambana ni yeye, lakini sisi tumefeli.
Pengine kitu gani hasa ambacho kimewakwamisha hasa katika mchezo?
Kilichotukwamisha ni kutengeneza nafasi nyingi, mwisho wa siku tunashindwa kuzitumia. Unashinda goli mbili, unashindwa kuzuia jinsi gani ya kuweza kumaliza mchezo wako. Tumeshinda goli mbili kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumeona sabu zilizofanyika, uzembe umetokea, mistake kadhaa zimetoka, tumeweza kupoteza mchezo. Tumeona nafasi ya Kagoma ilikuwa muhimu sana katika timu. Wengi wanasema Kagoma anacheza back pass, lakini mwisho wa siku kwenye kiungo huwa anakituliza pale katika namba yake 6. Lakini pengo la Nangu pia limeonekana. Nangu ameweza kuumia, ametoka katika mchezo, kwa hiyo tukatoka kabisa kwenye reli. Wametufunga yani goli ambazo yani ni nyepesi na ni rahisi sana. Lakini tungeweza kuangalia namna gani ya kufanya kwa zile goli mbili tulivyoshinda. Mwalimu angekuja na mfumo namna gani wa kuzuia au kuangalia kiungo pale katikati kinatulia vipi, tungeweza kuhimili zile goli mbili, lakini unashinda mbili unarudishiwa mbili. Simba katika mashindano ya Champions League sio mazoea yetu. Yaani huu ni hatujazoea, huu ni ugeni kwetu, na ugeni huu umetupa pengo kubwa kama wana Simba.
Hamjazoea hivyo.
Tumeumia, tumeumia, tumepoteza. Kwa hiyo hatuna namna, lazima tujipange upya. Tukubali kwamba kwa msimu huu katika kombe la Champions League hatuna kitu cha kujivunia.
Ila NBC bado mna matumaini?
NBC tuna matumaini makubwa sana, lakini matumaini hayo ni kikosi kitulie, lazima tutulize kile kikosi.
Bado mpaka kikosi kitulie.
Maingizo mapya ni mengi, waliopo wenyeji nao baadhi wapo, lakini combination bado haijawa bora zaidi.
Meli, kwa mlikuwa mnaeleza kwamba Chama ndio mchezaji ambaye kwenye mashindano haya ni hatari sana. Tumemshuhudia kwenye mechi ya ligi kuu, lakini mechi ya kwanza kule alicheza kule. Tumeona performance yake. Vipi kwa upande wa leo unaweza ukazungumzaje, kuna kitu ambacho amekiongeza kwenye timu na pengine aendelee kupewa nafasi?
Kwa upande wa leo nafikiri ni kidogo alichokiongeza. Chama kawaida yake waga ni mchezaji ambaye anatuliza timu mara nyingi, lakini kwenye mchezo wa leo tumeona combination aliyoanzisha mwalimu huenda haikuwa fiti zaidi kwa upande wa Chama, lakini mwisho wa siku ana umuhimu wake katika Simba, na tumeona hata katika mchezo uliopita kuna kitu fulani ameonyesha. Katika michezo inayokuja wachezaji wanavyozidi kuungana, Simba imekuwa ni timu ambayo kwa misimu ya hapa karibuni inavunja sana timu. Unapovunja timu huwezi kutegemea kwamba ukaijenga kwa wakati mmoja ule ule, lazima utegemee kwamba lazima udondoke, ujiandae namna gani ya kuinuka chini. Sisi tunatumia nguvu kubwa kuinuka, lakini ile nguvu kwa wakati huu bado haijatusaidia. Kwa hiyo lazima tuamue sisi tumedondoka, na tumedondoka kwa namna gani? Tumekuwa tukisajili wachezaji wengi, lakini hawajatupa yale mahitaji ambayo tunayatarajia. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba tumeanguka, tunahitaji kuanza taratibu na kurudi katika ule ubora wetu. Na unarudije katika ubora? Lazima huwe mpole. Huwezi kuforce. Tunapoforce ndo tunazidi kuharibu zaidi. Na ndio maana unaona leo katika mchezo wa leo mwalimu anajitahidi kuingiza wachezaji wengi, kina Mpanzu, kina nani, lakini mwisho wa siku amekuwa na wachezaji ambao hawawezi kutuzalishia matunda. Kwa hiyo lazima tuwe wapole, tutulie, tuangalie namna gani ya kurudi katika mfumo uliokuwa bora. Simba imekuwa ni mbovu sana katika misimu ya hapa karibuni. Na sisi wachezaji wengi wenye majina makubwa, ila hatujui shida yetu iko upande gani. Viongozi wakae chini waangalie tatizo liko upande gani ili tuweze kurudi katika mfumo uliokuwa bora zaidi.
Shukrani sana.